Hey, umeshinda Yesu, nikitembea baraka kupona. Hey, umeshinda Yesu. Hey.
Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu leo ikiwa ni Dominika ya 16 ya mwaka. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya wanachuo wenzetu ambao wanahitimu baada ya muda sio mrefu, tunamwomba Mungu pia mafanikio kwa ajili ya maisha yao.
Anita Kamugisha Mungu kwa kumponya mama yake kwa ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Anaiombea familia ya Lugumayo na familia ya Kamugisha. Mungu awape afya ya roho na mwili siku zote. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima na ulinzi kwa kipindi chote cha masomo, pia kwa ajili ya wazazi na familia yake ambao wamekuwa msaada mkubwa kwake. Pia anamshukuru Mungu kwa zawadi ya rafiki zake Elizabeth Locke, Emmanuel Wehabula. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, anaomba Mungu amjalie malengo na haja ya moyo wake zitimilike kadiri ya mapenzi yake, na azidi kutufanya vichwa wala si mikia. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa wema wote anaomtendea. Anaombea wahitimu wote, hasa dada yake Hilda na marafiki zake Eriki, Buhari na Piliani. Mungu awaandalie ushindi na matokeo mazuri ya mitihani yao ya mwisho. Pia awasaidie wapate kazi pindi watakapomaliza elimu yao. Mkristo mmoja na rafiki yake wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowakirimia na wanamuomba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria awajalie matokeo mazuri katika muhula huu. Mkristo mmoja anaombea marehemu Lazaro Anthony, Vincent Nyebuye na marehemu wote wa ukoo wa Mlayo pumziko la milele. Jovini Boniface anamwombea marehemu Father Castori Mkapila na mama yake Edwina Mkapila pumziko la milele. Patrick Longinus Haule anamwombea marehemu kaka yake Agustino Longinus Haule, Mungu amjalie pumziko la amani.
Hao marehemu raha ya milele uwape, ee Bwana, wapumzike kwa amani. Nyingine kubwa ni kwa ajili ya hawa ambao wanamaliza, tunawaombea baraka na mafanikio. Lakini nia nyingine nimeikumbuka hapa sasa hivi, nilikuwa nishaisahau. Juzi Ijumaa nilisherehekea, nilikumbuka, sio kusherehekea sababu sikuwa na sherehe yoyote. Nilikumbuka kwamba ndio siku ambayo nilipadrishwa miaka 21 iliyopita. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1999. Kwa hiyo angalau leo sasa, leo ni siku mbili, ni siku 21, miaka 21 na siku mbili tangu nipadrishwe. Najua sisi ni wakosefu, sisi ni wadhaifu, tunamkosea Mungu kwa mambo mengi. Ninyi finalist ambapo misa hii kwa namna ya pekee ni ya kwenu. Kwa muda ambao umeishi hapa chuoni ni mambo mengi yamefanyika, mambo mengi umeyafanya. Najua ulishaungama, najua wengine hamjaungama, lakini hii haiondoi kwamba tunamuomba Mungu msamaha. Kwa hiyo kwa pamoja nawaalika tumuombe Mungu msamaha na huruma yake ili atuhurumie na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya ya 13, ya 16 na hadi ya 19. Tumaini jema, kwa sababu endapo watu wametenda dhambi unawajalia toba. Hakuna Mungu mwingine yeyote ila wewe unayeangalia watu wote, hata umwonyeshe huyo ya kuwa hukuhukumu bila haki. Mandhari ndiyo uwezo wako ulio asili ya haki, na kwa sabiki ya miliki yako juu ya mambo yote unawaachilia wote. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa umekamilika katika uwezo wako, wewe wadhihirisha nguvu zako.
Aya 24 hadi 43. Sura ya 13 aya 24 hadi 43. Yesu aliwatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwake. Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno. Ili katika masomo ya leo, somo letu la kwanza, wema wa Mungu bado ndio inayotuvuta hata baada ya kutenda dhambi, kukaa mbali na Mungu, kumchukia Mungu, ndio inayotuvuta tena kumjia yeye. Kwa maana kwamba hata sisi tukimwacha Mungu hatuna uwezo wenyewe kwa wenyewe wa kumwendea Mungu, ni yeye anatupa uwezo wa kumrudia yeye. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Somo la pili, Mtume Paulo anatuambia na anakiri kabisa kwamba binadamu ni dhaifu, ni dhaifu, na kwa sababu hiyo katika kumwelekea Mungu, kumwendea Mungu peke yake hawezi. Na ni kweli, kwa sababu ya ile asili ya udhaifu iliyoko ndani mwetu. Kama ni hivyo na tunapaswa kumwelekea Mungu na kumwendea Mungu, Paulo anasema kuna msaada unaotoka kwa Roho. Ndipo anaposema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Na Paulo anaweka kipaumbele katika kuomba. Kwa nini? Kwa sababu anajua bila kuomba hatuwezi kuonesha kwamba tuna mahusiano na ile aliyetuumba, na anayetuwezesha kuweka haya mahusiano vizuri ni Roho Mtakatifu. Kwa katikati hii Zaburi ya 86 tumesema vizuri, kwa maana wewe u mwema, umekuwa tayari kusamehe. Ni Mungu anayesamehe, sio Mungu ambaye anavizia mwanadamu ameanguka wapi ampige ngwara au ampige makofi au ampige mapanga. Sio Mungu huyo. Ni Mungu ambaye ni msamehevu, na ni Mungu huyo huyo ambaye ninyi finalisti amewaweka tangu mlipoingia hapa first year mpaka leo hii. Si kwamba mlikuwa wema, si kwamba mna haki ya kumaliza chuo. Mlianza wengi, wengine mnawafahamu hawapo leo hii. Wale wamekosa nini? Nyinyi mmempa Mungu nini? Naona eh? Kwa hiyo yani nyinyi mnamaliza kwa huruma ya Mungu, kwa upendeleo wa Mungu, si kwamba ni haki yenu kumaliza, sio hivyo. Ni huruma ya Mungu, ni hekima ya Mungu ninyi mmalize. Hata wale ambao hawakumaliza pia ni hekima ya Mungu. Pengine ilimpendeza wao wasimalize, wakafanye shughuli nyingine au waende kwenye business nyingine. Na utashangaa pengine unaweza kumaliza ukarudi nyumbani ukamkuta yuko mbele ya wewe. Baadaye unasema, mbona na mimi sikuacha nikaja kujiunga? Ungeacha usingekuwa kama wao. Msifu Yesu Kristo. Unaona operation ya Mungu ndivyo ilivyo. Sasa nacho mwaliko mwingine ninachowaomba ni huu. Tujaribu na tutafute takatifu. Nina ambition ya kuwa kwenye ofisi ile, ni sawa kwangu, atakwambia. Lakini pia Roho Mtakatifu anadai uaminifu.
Roho Mtakatifu anadai nini? Uaminifu. Roho Mtakatifu anadai utulivu. Roho Mtakatifu anataka umwangalie yeye, ujiachie kwake, atakupa majibu. Mifano ninayo pia. Kwa hiyo usipoteze muda kuweka watu wa kuangalizie. Sawa, hiyo ni ubinadamu, lakini kipaumbele ni Roho wa Mungu. Paulo hakukosea, Roho anatusaidia. Roho ndiye anayetusukuma, na Roho pia ndiye anayetuondolea uoga ambao unaweza kuonekana kwa nje ukatuzuia mambo mengine. Kwa hiyo tusifanye makosa ya kumwacha Roho. Na mwisho niseme, katika jamii tunazoishi tuko mchanganyiko. Hakuna haja ya kupiga kelele, kwa nini huyu ana tabia hii, kwa nini yuko hivi. Achana naye, we songa mbele, kwa sababu huyu ni sehemu ya changamoto kwako. Unajua kuna watu wengi wamefikia kiwango kikubwa cha mafanikio katika maisha kwa sababu walipigwa, si ndio? Kwa sababu walifanya nini? Walipigwa, walikataliwa, walidharauliwa, ndio ikakufanya wewe ukawa na effort. Usingepigwa, usingedharauliwa, usingetukanwa, usingefanya bidii ya kutoka ili uonekane na wewe, ungekuta umebaki chini. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wao wana nafasi, ndio maana hayo magugu yana nafasi, yana nafasi. Wewe angalia katika familia yako, hii notion hii maana yake hiyo hamna, wajadili hiyo, wanajadili mambo ya watu tu. Na unajua watu wanaojadili juu ya watu ni simple, si ndio? These are simple people, si ndio? Halo. Haya, yote hayo mlijifunza yakaonekane. Mahesabu, ukitembea iwe ni mahesabu, ukiongea ni mahesabu, ukilala ni mahesabu. Ndio maisha yetu ni mahesabu. Kwa sababu tunapotembea hatua zako ni ndefu kuliko za kwangu. Tuna tofauti, hatufanani kihatua wote. Watu wafupi wana hatua zao, watu warefu wana hatua zao. Kwa sala hii ya Nasadiki tunawaombea tena finalisti mkaishi maisha ya kiimani. Kwa hiyo tunaposali sala ya Nasadiki, tumuombe Roho Mtakatifu wote atuimarishe ili tubaki na tutembee katika imani Katoliki, imani kwa Kristo mfufuka na imani kwa Roho Mtakatifu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja.
Naomba finalisti wanne wa dada wanne hawa wanawawakilisha wenzao katika upendo na unyenyekevu wa moyo. Utusikilize tunapoenda kuyaleta maombi.
Tunakushukuru tangia mwaka 2017 2016 tumeingia katika chuo kikuu cha Dodoma. Tunakuomba Mungu Mwenyezi ukapate kwenda kutujalia mwisho mwema katika safari yetu ya elimu.
Tumuombe Mungu atujalie afya njema ili tuweze kufanya vizuri mitihani yetu iliyobaki na pia tusipate magonjwa katika kipindi hichi kilichobaki.
Ewe Mwenyezi Mungu wa rehema, tunakuomba upate kutufungulia.
Njia.
Maombezi ya Mtakatifu Don Bosco, msimamizi wa vijana, tunakuomba Ee Mwenyezi Mungu.
Maria, Mwenyezi Mungu tunaomba tunakuomba kwa nguvu zetu.
Ya Bikira Maria mama yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie finalist.
Maombezi ya Mama Bikira Maria. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa siku hii ya leo.
Tunakuomba uendelee kutujalia uwezo na namna ambavyo tunaweza tukaenenda vizuri katika jamii na kutukumbusha wajibu wetu kwa kanisa na kwa jamii pia, ili tuweze kufika mwisho mwema.